Yaani wewe unategemea haya maujanja hayo yaingie kwenye akili yako by Bluetooth. If you really want to amplify the next 6 months, you have to pay, kwa sababu mara nyingi cha bure hatukithamini. Huna bidhaa, huna huduma, pesa yako unaipata, unaishije hapa mjini? Hata kama wewe ni winga, ukiogopa kutongoza, maana yake kwamba ndio utapata mchumba au utakuwa umebadilika and you have become a better person. It's not about session ambayo umepata mafunzo na nini, but vingapi ambavyo unaenda kufanyaje kuimplement. So when we go somewhere and we get that knowledge, do we implement? Hata kama ni kidogo kiasi gani, do you implement? If you don't implement, hiyo knowledge uliyoipata haitokuwa ya maana kabisa. Kwa hiyo mimi naomba kwanza mgeukie jirani yako. Lakini pili, the same same way mgeukie, mwambie usinichukulie poa. In most cases mara nyingi tunachukuliana poa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mgeukie jirani yako mwambie hivyo. Kwa sababu gani? Human beings kwa kawaida tunachukuliana poa. Nikikuona the way ulivyovaa, umevaa jeans, t-shirt, shikaji tu, si ndio eh? Kuna mechi moja ambayo Mike Tyson alikuwa hajawahi kupigwa, na hisi ilikuwa 2000 na nani ambaye anafuatilia ngumi, alipigwa na Buster Douglas, eh? Eh? Somebody Douglas, eh? So nikawa nimeliangalia lile pambano, I think this is it. Baada ya yeye kupigwa na huyu jamaa, watu wengine wakaamini kumbe huyu jamaa anapigika. Wakaanza kumtandika akina Holyfield, sijui akina nani, si ndio eh? So najua wengine inawezekana hawafuatilii mchezo wa ngumi, lakini it is something that we can learn from. Okay? For the case of kujifunza. Sometimes maisha yanaweza kukupiga mwezi wa kwanza knockout, mwezi wa pili knockout. Yaani unaona malengo mbona tofauti nilivyoyaona kwenye ile Januari tarehe 1 eh? Mwezi wa tatu knockout. Mipango yako yote unaona inaenda the opposite direction. When you give up, does it help? Ni kwamba ukigive up ndo malengo yanatimia? Mwezi kadhaa tulijifunza fear, eh? Kwamba if you fear to fail in business, does it mean kwamba utafanikiwa kwenye biashara? If you fear, kuna wanaume ambao wanaogopa kutongoza. Ukiogopa kutongoza, maana yake kwamba ndio utapata mchumba. So lazima ujiulize, yani logically, kwamba nikiogopa kufanya hiki kitu, does it make me a winner? Do I win? Au nakuwa failure moja kwa moja kwa moja? So if you give up now kwenye malengo yako, it doesn't make you successful, it doesn't make you a winner kwenye malengo yako. The only thing you need to do is persist. Badilisha mbinu, jifunze zaidi, ongeza kasi, and that's why you want to amplify 2025, the next 6 months. Si ndio jamani? Wangapi ambao Jan to June haikueleweka, January to June unapambana, lakini it's like yani upo kama upo sehemu moja, si ndio eh? So what we are going to do, the first thing that we need to do, the first thing that we need to do is we need to evaluate. Na naomba kwenye diary yako hapo, kwenye notebook yako, let's take just a minute. Kwenye diary yako au kwenye notebook yako, naomba tuanze na gratitude. Vitu gani ambavyo umeachieve From January to June. Viandike tu kwa haraka haraka, hata kama ni kununua malapa, nimenunua sandals, si ndio eh? Nimehama kutoka kwenye nyumba hii, nimenunua simu mpya, nimesoma kozi yangu nikaimaliza, nimenunua gauni mpya, si ndio eh? Nimeweza labda kufungua YouTube channel yangu. Kwa haraka haraka, yani you just list down kwa haraka haraka the achievements that you've had from January to June, because sometimes if you're not grateful, tunatafuta kitu ambacho hatuna, tunasahau kile tulichonacho. Na mara nyingi if we are grateful, maana yake tunamwambia Mungu tunaomba utuongezee na vitu vingine, na anatuongezea kwa sababu tunasema asante kwa hiki tulicho nacho. Kwa hiyo kwa haraka haraka we andika tu, viongezee tu, viongezea tu, just weka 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 kwamba nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki. 30 seconds, sekunde 30. Gratitude is very important. Kuna malengo unayatafuta and then unasahau kwamba nilishayapata. Kuna maisha ambayo inawezekana unaishi you think kwamba unateseka. I'm telling you, bado hujaona watu ambao wanateseka, bado bado. So you need to be grateful. So hizo achievements ulizozipata, then kwa haraka haraka dakika moja tuangalie zile ambazo unafikiri ni failures kwako, ziorodheshe in just one minute. Niliplan kuanzisha labda kuanza kuandika kitabu changu, I have failed to do that. Zile ambazo unaona kwamba ni failures kwa upande wako, labda ulimpromise ndugu yako, mdogo wako, mtoto wako utamnunulia kitu, umefeli. Wewe mwenyewe you promised yourself. Hizo zote ambazo you think those are failures, naomba uziweke, ziweke, ziweke. Wewe mwenyewe una majibu, sisi hatuna majibu. Wewe mwenyewe unajua kwa nini ulifeli kuweka akiba. Sometimes you have to be selfish. This is just kwa wakati huu. Wewe ukirudi nyumbani, naomba uendeleze hili zoezi. Yaliyopita ni ngumu sana kuyarudisha. You've lost a mom, you've lost an uncle, a friend na nini. Ukiendelea kulia na kulia, that does not bring them back. Sasa mwingine anaweza akasema huyu jamaa mbona mkatili huyu. By the time nafika December, I should be proud of myself kwa kuongeza kasi mwezi huu. By the time nafika December, I should have achievements ambazo naona kwamba hata zile failures ambazo nilikuwa nafikiri ni failures nimezibadilisha na zimekuwa achievements. When tukifika December. Na masterclass ya December tutafanya tarehe 9 Disemba. Tutafanya mapema sana kwa sababu watu wanaenda likizo. If you really want to amplify the next 6 months, cha kwanza cha kufanya ni kulipa gharama. You have to pay the price. Usipende vya bure vingi vingi, kwa sababu mara nyingi cha bure hatukithamini. Kweli sio kweli? Let me give you an example. Nikikwambia sasa hivi kwamba naomba ununue iPhone ya milioni 2.5 kwa kutumia hela yako, asilimia 99 ya hii audience utasema hapana, sio malengo yangu kwa sasa hivi. Kweli sio kweli? Lakini nikikupa milioni 5 sasa hivi, unaweza ukatenga milioni 2.5 ukanunua iPhone. Kweli sio kweli? If ukitoa milioni 2.5 yako utaithamini kuliko ile ya bure. Kwa hiyo you have to pay the price of money. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kama ni kulipa gharama kupata mafanikio, maana yake tafuta.
Later on tutaangalia kwenye elimu ya fedha. If you don't have a product and you don't have a service, sasa hivi hapa humu ndani huna bidhaa, huna huduma, pesa yako unaipataje? Hebu tuambie, yani siri yako, how do you get your money? Eti Madam Ayman, yani mtu hauzi bidhaa, hauzi huduma, pesa yake anaipataje? Unaishije hapa mjini? Tuambie na sisi tuweze kupata hizo siri tuzitumie. Si ndio eh? So it's either you have a product or you have a service. Hata kama wewe ni winga unatoa huduma. Kila wakati nazungumzia biashara za aina tatu. You can do a professional based business. Umesomea ualimu, fanya kitu ambacho umekisomea. A talent based business. So unaweza ukawa mtu wa, usione aibu kuwa winga. Wingers are paid a lot of money. Na walipi nani VAT eh? Hawalipi kodi. Kwa hiyo you can be a middleman. Mimi na middleman wengine wako humu ndani wanauza vitabu vyangu na wanapata commission yao. Na mwanafunzi yuko UDOM, huu ni mwaka wa 8, anauza vitabu, anapata commission. Sometimes you have to stay somewhere. Kuna vijana wengi najua, kwa vijana Gen Z wanaua ugonjwa instant gratification. Aingie kazini mwezi wa kwanza apewe mkopo wa gari, mwezi wa pili ajenge nyumba, mwezi wa tatu afunge ndoa ya milioni 50, mwezi wa nne apate mtoto. It doesn't work. Mafanikio ni mchakato. Kwa hiyo there is a process. Kama ni process ya miezi 9, you have to stay there and wait miezi 9. Kama ni miaka 2, you have to stay there. Kama ni miaka 3, it's a degree. Utalazimisha, watakwambia hatukupi degree ndani ya mwaka mmoja, tumepanga miaka 3. So you have to study 3 years and then you graduate. Kwa hiyo you have to pay the price of time. Some of us here tukienda sehemu, umeenda kwenye event, umejifunza tu kitu kidogo, dakika 3, umeshachomoka. Effort, jitihada. You have to pay the price of effort. It doesn't make sense. Umelipa fedha, umekuja kwenye masterclass, ukalipa na muda, ukakaa hapa kuanzia saa 3 mpaka saa 7 na hujaandika chochote. Yaani wewe unategemea Violet aandike, alafu haya maujanja hayo yaingie kwenye akili yako by Bluetooth. Au Madam Hadija apige push-ups na nini, wewe upate misuli na six packs. And that is what is happening right now. Kijana anakaa ndani, anampigia kaka yake au rafiki yake, bwana, ukiona mchongo huko nishtue. Yaani mimi niache mambo yangu nipate mchongo, nijue au mchongo unamfaa Maureen. Yuko huko anaangalia movie nyumbani. Jipendekeze ili uweze kupata opportunities. Weka effort, volunteer ili uweze kupata opportunities. Weka effort yako tuone kwamba huyu yuko serious. Wewe umetoka chuo leo leo, ah, mimi nataka mshahara milioni 2. Huna experience yoyote. Hebu tuonyeshe miezi 2 3. Tusipoona ulicho nacho wewe unakiamini, ondoka, si ndio jamani? You have shown your effort, lakini fresh from school huna experience yoyote, and then unadai vitu vikubwa. The world cannot give you such things. So lazima tujifunze in the next 6 months, tujifunze kulipa hizi gharama tatu. Gharama ya kwanza, Pesa. Gharama ya pili, gharama ya tatu. Ukiona kwamba ni ngumu sana kulipa gharama ya pesa, utajikuta kwamba unalipa mara mbili au mara tatu ya kile ambacho ungekilipa. Entitlement maana yake wewe unategemea watu wengine wa kusupport, unategemea watu wengine waendeshe maisha yako. Kakaangu yeye ni tajiri, yeye ndo aliajiriwa kwanza, anapata mshahara mkubwa, kwa nini mimi asinipe hela? Nimemwomba tu 100,000 ameninyima. Entitlement mindset. Bosi wetu huyu anapata hela nyingi sana, kwa nini asituongeze mshahara? Entitlement. Baba yangu si na nini, hajatuachia urithi, si na entitlement. Hebu pambana, kama atakuongezea alhamdulillah, lakini asipoongeza wewe unaendelea na maisha yako. Hajanichangia, hajanichangia, entitlement mindset. So kama uko hapa ulikuwa unategemea za urithi, hebu badilisha mtazamo wako. Kuna vijana wengine mpaka hawatafuti kwa sababu anajua kuna nyumba ya Mbezi, mimi ndo mvulana wa kwanza. Kwa hiyo anazugazuga, yuko mtaani tu anazugazuga, lakini anapiga mahesabu kule, nyumba ya Mbezi, nyumba ya baba. Ndio maana kuna jamaa mmoja, I don't know kama mlisikia hiyo story, mama akamwambia baba kwamba tunaomba tumsupport huyu mtoto wetu, mtoto wa kike kwenye harusi yake. Baba akasema nitampa microwave, nitampa, alisema sijui na blender, sijui na nini. Mtoto akasema na mahela yote baba hayo na nini na nini na nini. Baba akasema basi kwa sababu ya mama yako nitakuongezea na shilingi 50,000. Mtoto analalamika analalamika, lakini hiyo yote ni entitlement mindset. Unategemea cha mtu mwingine ili kuweze kuendesha maisha yako. Naomba tuivunje hiyo in the next 6 months, alafu tutaona matokeo yatakavyokuwa. Mindset nyingine ambayo naomba tuitoe ni consumer mindset na materialistic mindset. Consumer mindset na materialistic mindset. Sometimes we consume a lot kuliko tunacho produce and it is killing us. Kuna vijana ambao unakutana nao, ukimwona jinsi alivyo, simu aliyobeba, kiatu alichokivaa ni mtaji wa shilingi milioni 10. Milioni 10. Lakini anakuja na kuambia sasa, kaka, mimi yani natafuta mtaji 500,000. Nikipata 500,000 yani mimi watanielewa. Laki tano. But when you look at this person unaona kabisa yani taji tosha. Mfukoni anatembea na nani TVS au ile Boxer, ana simu equivalent to, lakini hana 500,000 au 300,000 ya kuanzisha biashara. Kwa hiyo anataka wewe umpe za kwake, za kwako aanzishe nazo biashara. Akikupigia tu, kaka, una 100,000 ya haraka hapa ya karibu. Kwa mimi siku hizi naambia ninayo ya mbali. And it's true these days. Kwa wale ambao wananifahamu, nilikuwa na huruma kupita kiasi. Simu yangu all the time ilikuwa na hela kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia. Sasa hivi hela yoyote inayokuja inaingia kwenye akaunti ya Road to Success. Sasa akaunti ya Road to Success ili nitoe, lazima nimweleze signatory kwa nini nazitoa, na siwezi nikazitoa kwenye simu. Kwa hiyo lazima nimtafute signatory, nimueleze naenda kutoa kiasi fulani, twende benki tupange foleni ili tuchukue hiyo 100,000 yako ya karibu. Kwa hiyo nikiona huo mchakato wote, na hata mimi nakueleza huo mchakato authentically, nakwambia sasa mimi hapa lazima nimtafute signatory. Signatory ataniomba 10,000 ya nauli. Kwa hiyo 100,000 yako imebaki hisia.
Lakini hiyo hela huwezi kuipata sasa hivi. Sasa hivi nipo kwenye masterclass, nitatoka saa 8 kama benki zitakuwa wazi na signatory kama atakuwa ameshatoka huko aliko aje. So ukiona huo mchakato, jamani, basi basi, ngoja nimtafute Ligonja au Mwalimu Angelo. Kwa hiyo nimepona, hela zangu zimepona kwa namna, na sio kwamba kwa ubaya, that is the reality. So materialistic, yani ukiona kiatu, especially the ladies, akiona kiatu kina match na pochi atanunua. Yani kabla hata hajatoka anaona ha, kuna hereni zina match na kiatu na pochi, anarudi ndani tena na shop. Nikitaka kununua kitu ambacho ni liability, natenga kwanza fedha sawasawa na kiasi cha kununua kile kitu. Kwa hiyo nikitaka kununua labda sneakers za 70,000, nachukua shilingi 70,000 naipeleka UTT, au nachukua 70,000 naiweka kwenye fixed account, alafu sasa ndo nachukua 70,000 ya kununua. Na kila mara nikifanya hivyo naachana na kiatu. Nikifikiria kutoa tena 70 nyingine ya kiatu nasema acha tu mwezi ujao. And najikuta kwamba nimeishi, mwezi umepita sijafa bila kile. Inaitwa the rule of two. Mindset nyingine ambayo pia tunatakiwa tuipunguze ni scarcity mindset. Kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa nafikiri kwamba kuna uhaba au kuna scarcity. Nimewahi kusikia watu wanasema, yani watu wote wabaya jamani, dunia ya imeharibika, si ndio eh? Scarcity mindset kwamba vitu vizuri havipo tena, pesa hazipo kwa wingi, kwani zimeenda dunia ipi tena? Sisi kwa hapa hapa, hata walioiba zote sisi bado zipo hapa hapa. Kwa hiyo tafuta namna na wao kuwaibia au kuzichukua kutoka bado zipo hapa kwenye dunia hii. Kwa hiyo tukipunguza hiyo scarcity mindset, tukawa na abundance mindset kwamba utele upo na upataje, napataje hizo fedha ambazo nazitaka, napataje marafiki wazuri ambao nawataka, napataje opportunities ambazo nazitaka. There is a lot. Nimemsikia Eliza anazungumzia kwenye karatasi, ukiona kuna kidonti cheusi, the only thing you see is the black dot, isn't it? Eh? Lakini the white paper, yani space nyingine huioni. Wewe unaangalia tu kilichochafuka hiki hiki kidogo. So we need to expand our mindset. Na jambo la nne sasa kwenye yale matatu ambayo tumezungumza, cha kwanza tumezungumzia evaluation, cha pili tumezungumzia mindset, eh? Cha tatu kama tunakumbuka scarcity consumer zote zilikuwa kwenye eneo moja. Yes, kulipa gharama. Kwa hiyo fanya evaluation, project the future. Cha pili, lipa gharama ya pesa, ya muda na ya effort. Cha tatu, badilisha mindset yako. Cha nne, sasa turudi kwenye fedha. Where to live. We remember that, eh? Kwa naomba ni recap kwa haraka haraka. So lazima tujifunze mbinu za kufanyaje, za kutafuta fedha, and that is what I said, if you don't have a product, if you don't have a service, how do you get your money? Hebu tueleze na sisi tuweze kuzipata hizo za bure za bure bure, si ndio eh? So if it is kuajiriwa, nenda kafanyaje? Tafuta kazi, pata ajira. If it is business, fanya biashara. Hata kama wewe ni winga, fanya biashara. Lakini cha pili hapa ni kutunza. Kama tutapata muda, Charles na hisi utatupitisha vizuri kwenye kutunza na kuwekeza. Huyu ni mtaalam, Charles Ligonja ni mtaalam kwenye eneo hilo, ni certified financial educator. Kwa hiyo kama unatunza kwenye vikoba, unatunza kwenye mutual fund, UTT AMIS, Unatunza kwenye labda fixed account, sehemu zote ambazo labda Charles anaweza akaziongezea ni juu yako. And then wekeza, invest. The difference between kutunza na kuwekeza, maana yake kuwekeza you don't need to do anything, maana yako pesa yako ndio inakutengenezea faida zaidi na zaidi. Ukiniambia kwamba umewekeza kwenye biashara wakati each and every day unaamka kwenda kwenye biashara, that is not investment. Investment goes with you, weka hela yako na usifanye kingine chochote and let the money do the work. That is investment. So nikichukua milioni 1 nikaiweka kwenye mutual fund ikaanza kuniletea compound interest, that is kuwekeza. Nikichukua nikaiweka kwenye real estate, real estate ikaanza kuniletea rent kila mwezi, that is an investment. Tofauti na kutunza au tofauti na biashara. Haya, naomba hii niiruke kwa sababu hii kila mmoja ni mtaalamu hapa. Hii ni kulinda, protect your money. In the next 6 months, kama huna bima ya afya, tafadhali hakikisha kwamba una bima ya afya. Kwa sababu gani? Pesa zote ambazo umezitafuta kuanzia Januari mpaka Julai zinaweza zikapotea ndani ya siku. Ugonjwa mmoja tu, milioni 3 imeondoka. So bima itafanyaje? Italinda hela yako. Kama ya NHIF hauiwezi, basi nenda na kuna hizi za mitandao inaitwaje ile, kuna Afya Pass, kuna nyingine na nyingi, lakini hakikisha kwamba unafanyaje, una bima. Wale wa magari, bima za vyombo vya moto, eh? Wale ambao wapo labda wana vitu vya thamani nyumbani, una skrini ya inchi 100 and you have not insured it. Sasa hii mwizi akiiba, utaanza tena msiba, si ndio, eh? Haya, kwa nini nimeruka hii? Kwa sababu hii kila mmoja anajifanya mtaalamu sana kwenye kufanyaje hapa, kila mmoja anajifanya tunajua kutumia kwenye matumizi. We are good, we are the best. Sasa naomba tutafute pia namna ya kutumia fedha zetu vizuri. So if nikitumia shilingi 10,000 nikanunua kitabu, nimetumia shilingi 10,000 lakini at the same time I've invested in myself. Tuko pamoja, eh? Mwalimu Angelo atakuja kufundisha. Nikinunua labda unga wa almond au nikinunua something that is healthy for me, manake nimetumia shilingi 10,000 lakini nimeinvest kwenye afya yangu. Kwa hiyo tutafute namna ya kupata win-win situation, si ndio jamani, eh? Nimeenda nimekunywa juice ya shilingi 8,000 Serena na nimepata rafiki ambaye ni opportunity, sio kama inaeleweka, kuliko kunywa juisi ya 500 sijapata chochote na nimeanza kuharisha. You get the point, eh? Kwa hiyo tuwe na hiyo mentality kwamba wakati natumia I should also find a way of gaining out of matumizi yangu. Imeeleweka jamani, eh? And then kwa kumalizia kitu cha tano, in the next 6 months tujifunze namna ya kuleverage, namna ya kutumia leverage. Leverage maana yake ni nini? Nitatumia mfano mrahisi sana. Kama nataka kufungua chupa ya soda na nikatumia mkono wangu, let me say this is the bottle of what? Of soda. Nikitumia mkono wangu vidole vyangu vinaweza vikaumia, si ndio jamani, eh?
Lakini nikitumia opener as a leverage, chupa inafunguka kiurahisi na mimi sijaumia. Kwa hiyo swala la leverage lina maana gani? Unaweza uka leverage vitu vitatu. Unaweza uka leverage capital, mtaji wako ulionao ukauwekeza sehemu, mtaji ukakuzalisha. Kwa hiyo you can find a way, akiba ulioiweka, leverage that money. Tuko pamoja jamani, eh? Usiiweke tu ikae tu, hakikisha kwamba unaitumia iweze kuzalisha kitu kingine. You have to leverage the money that you have, hata kama ni kidogo kiasi gani. Kama utaweka vocha ya shilingi 1,000 ukanunua MB 500, how are you using these MBs? Hiyo 1,000 umeileverage vipi? Au imeenda tu una scroll, una scroll, una scroll and then that is it. Leverage it. But also you can leverage what? People. Manake hapa tunatafuta partnerships. Kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya, other people can help you. No man is an island. No man is an island. Huwezi kufanya kila kitu, kuna vingine utaboronga kabisa. Kwa hiyo you will need someone akusaidie. So leverage the network ulionayo, na ndio maana usiwachukulie watu poa. Leverage the network ulionayo. Sasa ili uweze kuleverage watu, tabia zako, una tabia zipi ili waweze kusaidia. Lakini kitu cha tatu, you leverage a product. I want in the next 6 months, naomba sisi wote tutengeneze product au service ambayo inahitaji less replication cost. What do I mean by replication? Less production cost. Let me give an example. Nikikuuzia hiki kitabu shilingi 10,000, maana yake nimetoa kuna cost za production, usafiri na everything, si ndio eh? So hivi vitabu vikiisha, lazima ni print vitabu vingine, lakini nikikuuzia soft copy, do I need to print another soft copy? No. That is the meaning of a product or a service that needs less production cost. Kwa hiyo kama unaweza ukatengeneza product au service ambayo kuizalisha tena gharama yake ni ndogo, the next 6 months zitakuwa nzuri, kwa sababu wakati mwingine kinachotuua ni ile production cost. So nikiweza kupunguza hiyo production cost ya kuzalisha tena product nyingine, I think I can make more profit. Tumeelewa hiyo jamani eh? Mwisho, naomba umgeukie jirani yako in just one minute, just one minute, mwambie vitu vitatu ambavyo you're going to take action on.